Tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa yuko tayari kwa lolote na alikuwa na solution ya kila jambo ambalo linakuja mbele yake, liwe ni la kuhuzunisha, kusikitisha ama ni la kufurahisha.
Unaweza kuona picha
Na siku zote alikuwa anaamini kwenye kuwawezesha vijana kufikisha malengo yao kupitia habari.
ya kaka yetu aliyekuwa alikuwa ni kiongozi wa namna gani na ni mtu wa namna gani.
Yeah.
Tumeona heshima kubwa na maneno mazito aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninamnukuu akiwa anasema taifa limepotewa na mzalendo wa kweli.
Kumekuwa na mstari mkubwa sana hususan katika swala la burudani. Kila mwisho wa mwaka ama kila mwaka Clouds imekuwa inafanya tamasha la Fiesta. Kulikuwa na mapungufu gani mwaka jana ambapo hakuweza kushiriki kwa Fiesta mwaka jana na ukilinganisha kipindi yeye yupo?
Wakati unapomuona Mheshimiwa Makamu wa Rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Gharib Bilal, ni kielelezo kuwa Ruge Mutahaba hakuanza jana wala juzi kazi yake ya kulisaidia taifa hili.
Mapungufu yalikuwa ni makubwa kwa sababu kuna challenges nyingine tulikuwa tunakutana nazo tunashindwa kukabiliana kama jinsi ambavyo alikuwepo yeye. Yaani unafanya unasema da, labda Ruge angekuwepo hapa isingekuwa hivi.
Hakuanza jana wala juzi kazi yake ya kulisaidia taifa hili ni sehemu ya maisha yake.
Unajua. Lakini uzuri ni kwamba alitujenga katika kujiandaa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa yeye ambavyo anaamini kwamba lazima umjenge mtu ambaye atachukua nafasi ya mtu fulani baada ya kipindi fulani.
Nikamwona waheshimiwa wabunge, mbunge Mariam Ditopile maalum Dodoma, namwona Mheshimiwa Catherine Magige.
Kwa hiyo ulikuwa ni wakati mgumu, lakini tuliweza kujitahidi kufanya kile ambacho kingeweza kumfurahisha yeye zaidi.
Hao wote ni wabunge vijana ambao walifanya kazi wakati wote na Ruge Mutahaba, na wote ukiwachukua
Yeah.
Naye ni mmoja kati ya watu ambao wanasifika kuwafungulia fursa vijana.
ukisaidia kila mmoja akazungumza kwa wakati wake namna gani ambavyo alipata muda wa kushirikiana naye, alipata
Unakumbuka ni fursa gani ambayo alikufungulia wewe?
Unajua, kuweza kuniamini mimi nikiwa niko kidato cha tano, kunipa nafasi ya kuweza kuonesha talenti yangu kwenye radio, hiyo ni fursa kubwa sana ambayo alinipatia, na sitaweza kumsahau kwa hilo katika maisha yangu yote, kwa sababu naamini bila nafasi kubwa ambayo amenipatia yeye, labda nisingekuwepo hapa leo.
muda wa kushauriana naye, na alipata muda wa kufanya tafakuri naye. Kila mmoja ukimsikia anasema hayo. Na niwape siri kubwa hata wanahabari, kila mmoja mnayemchukua pembeni kuongea naye ana story ya kipekee juu ya Ruge Mutahaba. Pole sana dada yangu Mheshimiwa mbunge Catherine, pole sana Mariam, lakini pole sana Watanzania wote.
So
Ni heshima